Kitu tunaenda kukufanyizia saa hii, weye utalipa mwezi ya nyumba.
Ndio. Ndio.
Wakaniuliza kwenye naishi nalipa ngapi, nikamwambia nalipa 1400 kila mwezi. Wakaniambia sasa weye utalipa 750 kisha uhame.
Amen. Amen.
Siku gouvernement itaanza kazi, wakitupatia dossier zako tutafaa mutation tumalizane, lakini wewe hama kwanza, kamata funguo.
Ndio. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen.
Mungu tunamtafutiaka mbali na tunamtafuta, tunataka vitu ya miujiza ya nguvu, lakini Mungu iko na sisi.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Amen. Amen.
Nilizungulusha kichwa nikaenda kulomba hata banki deni juu ni banikute niko tayari. Banki kaniambia uko na deni ya ndege hauyamaliza lipa, credit yako ikwamo kumashida.
Mm. Ndio. Mm.
Waliona mu credit yangu na nilikuwa sialipe ile pesa tulitumikishaka kwenda Pennsylvania, nilikuwa siyairudisha, wakakuta iko mudeni nilikuwa, lakini siyakuwa muretard.
Ndio. Ndio.
Mesa balivisite wakasema hata hatuwezi kukupatia deni na uko na hii shida na ungali na deni ya ndege yenye ilikuletaka uyalipa, hatutakupa deni.
Mm. Mm.
Na njo kwenye nilikuwa nategemea pa mwisho, juu fasi ingine zote nilikuwa naona mambo iko nakatala.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Lakini Mungu wetu kwa mzima. Sasa aliniambia we uhama utalipa 750.
Amen, amen.
Niliona kama iko sa vile ndoto, na Mungu alisaidia, tulishaanza hamisha vidogo.
Ndio, ndio, ndio. Amen.
Tulipata tu shida ya nafasi ya kupigia chakula juu kule tunapasha tumikisha cuisiniere ya electric na tukaikosa soko yenyewe walitupatia franga ya kwenda kununua, walitupa gift ya franga ya kununua material za nyumbani, lakini wakatuoblige soko yenyewe tutanunua amo, na njoo tukakosa, wakatuambia tusubiri mwezi kesho, na njoo hivi Mungu akisaidia tutahama, tuko tunahama polepole, lakini tutahama ya mwisho samedi juu tunawaza vendredi tunaweza fika ile siku tushapata cuisiniere.
Ndio. Mm. Ndio, ndio. Mm. Amen, amen, amen. Ndio. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Ya mwisho, wakati walinioblige kwenda kukamata assurance ya nyumba, kuna mtu alikuwa ananiambia assurance itakuwa au moins 500 kila mwezi.
Amen. Mm. Ndio.
Nilipofika pale kwa assurance nilikuwa natumikisha ya kugari, wakaniambia Bili, usiogope, tutakufanyizia vitu utafurahi.
Ndio. Ndio.
Wakaniambia, nikashangaa, wakaniambia unalipa gari full coverage na nyumba tutaiweka mu full coverage, utalipa 500 kwa mwaka.
Mm. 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 Amen, amen, amen.
Nikaona ni miujiza hivi, nishamaliza lipa full coverage, nilipana 500 wakarudisha franga kidogo.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Mm.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Asante sana, Mungu apewe sifa.
Amen.
Ndio, Mungu wetu ni mzima, Mungu wetu ana.
Amen.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Mimi ningependa kumshukuru Mungu katika nyimbo, na kabla sijaimba nilikuwa penda kumshukuru Mungu kwa hakuna maajabu aliyotutendea, kwa maana kulala na kuamka ni mapenzi yake.
Ndio.
Tunashukuru Mungu pia wasafiri walienda na wakarudia salama. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen, amen.
Natoa shukrani kubwa kwa Mungu kwa sababu mume wangu wiki ambayo inaisha amepata citizen.
Amen.
Sifa na shukrani zimrudie.
Amen, amen, amen.
Haikuwa rahisi kwake kwa sababu alikuwa anaenda na oga na kuna mambo moya yenye Trump alibadilisha.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo Mungu ni mwema, hakuna hata kesio mwenye alishindwa wakati anaenda fanza test.
Amen.
Sifa na shukrani zimrudie Mungu.
Amen, amen, amen.
Namshukuru Mungu. Siku ya nne nilikuwa na rendezvous ya kwenda kamata barua ya Do Not Open kwa ajili ya application ya green card. Sikukuwa nategemea kwa sababu hapapati yake hiyo barua mtu mwenye akuwa mjamzito, lakini kwangu ilikuwa fasili, walinipatia.
Mm. Amen.
Sifa na shukrani zimrudie Mungu,
Amen.
na naamini kwamba vinavyobaki Mungu atasaidia na atanijibia.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo nilitaka kumshukuru Mungu katika nyimbo ya wokovu.
Mm.
Numero 276, karibu kwa dada Rose, tuimbe pamoja. Matendo ya Mungu yafika fahamu, ni nani Nao wiki hii, lakini hawakupata nafasi ya kuimaliza. Lakini sisi, mimi na wewe tuko wazima, hakuna chenye tumempatia Mungu. Kuna wengi wazuri kuliko hata sisi, kuna matajiri wengi kuliko hata sisi, kuna wengi ambao wamesafiri na hawakufika mahali ambapo wanaenda, lakini mimi na wewe Mungu anazidi kutulinda. Namshukuru Mungu kuona kanisa lote tukiwa wazima. Nitamwimbia Mungu wimbo moja ya Fransi. Dieu tient sa parole. Il n'est pas un homme pour mentir, ni un fils de l'homme pour se repentir. Il tient,